Napenda kwanza kuchukua nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote, kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano na wadau mbalimbali ambao tulishirikiana nao kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa, Taifa Star, kuqualify kwenda Egypt. Tulishaliongea hilo, lakini pia ni vizuri niweze kuliongea. Tulishirikiana kwa pamoja katika mechi mbili zetu za mwisho zilizokuwa zinafanyika hapa, mechi ya Cape Verde na mechi ya Uganda. Na mechi ya Uganda iliongezwa chachu zaidi na kamati ya kusaidia Taifa Star ishinde ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Paulo Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa ile kamati. Juzi wakati rais amewaita wachezaji wetu pamoja na viongozi pamoja na kamati, wakati nazungumza nilimuomba Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba kutokana na uzoefu tuliopata kwenye kamati ile, lakini pia na performance na hamasa iliyofanyika, nilimuomba mbali ya kwamba Mheshimiwa Makonda ana majukumu mengi ya kazi yake kama mkuu wa mkoa, lakini nilimuomba kwamba aendelee kutusaidia angalau yeye na kamati yake waweze kuendelea angalau pamoja kwenye mashindano yao ya AFCON Under 17, wabaki katika utaratibu wa kuipeleka Under 17 kwa wananchi, kuhamasisha, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kama ambavyo walifanya kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inafanya vizuri na kuqualify. Kwa hiyo naomba niwaambie rasmi, mimi kama rais wa shirikisho nimemuomba tena Mheshimiwa Makonda na niliomba idhini kutoka kwa Rais Magufuli kwamba kamati yake ile iendelee na zoezi la kuhakikisha kwamba timu yetu ya vijana inafanya vizuri katika mashindano haya, na Mwenyezi Mungu akijalia tuweze kufanya vizuri, na kama sio kuchukua kombe, ikiwezekana tuende kwenye kombe la dunia 2019 ambalo litafanyika kule Brazil la vijana chini ya miaka 17. Kwa hiyo kamati hii ile iliyoiunda inaendelea tena na jukumu lake kuhakikisha kwamba timu yetu ya vijana Under 17 Serengeti Boys inafanya vizuri na kuweza kwenda Brazil. Na nimeshawasiliana na Mheshimiwa Makonda baada ya kupata kibali kile na mheshimiwa, lakini kwa sababu leo nimepata nafasi ya kuongea na nyinyi, niwatangazie rasmi kwamba kamati ile inaanza tena amsha amsha zake. Tubakisha siku chache, lakini si siku chache kwa kuanza, lakini bado tuna muda mrefu wa mashindano haya yatachezwa nchini kwetu. Asanteni.